Alharamu fil halali, mambo ya haramu yanayotendeka katika jambo la halali. Jambo la kwanza, idha nudiya lisalati min yaumi ljumaa fasau ila dhikrillah wadharu lbai, inapotolewa adhana kwa ajili ya swala ya Aljumaa, Allah ametutaka Waislamu kuacha kuuza. Suala la kuuza ni suala halali. Sasa hichi kipengele hapa, wadharu lbai, tayari adhana ishatolewa, Muislamu bado anauza. Alharamu fil halali, unaenda kinyume na maamrisho ya Uislamu wako, inakaribia kuonekana ni hali ya kawaida. Mbaya zaidi, mtu anamsikiliza khatibu akiwa katika biashara yake. Anukta athania, sehemu ya pili, alhalalu fil harami, taakhiru qadai saum Ramadan, ni mtu anachelewesha Ramadhani, funga ya Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine inafika. Sio kwamba ana udhuru wa kisheria, tayari miezi hii hapa katikati alikuwa na wasaa wa kulipa, halipi. Hii inaonyesha namna gani baadhi minna la yahtamuna bima amara Allah. Si wote, nasema baadhi wamekuwa na kana kwamba maamri za Allah kwao ni khiari, akijisikia atafanya, asipojisikia hafanyi. Anatakuwa ilipe Ramadhani, yale masiku ambayo aliyatumia katika Ramadhani ayalipe, ma'al qada ma'al it'am, atalipa pamoja na kulishiza maskini kwa masiku ambayo wewe unajua ulitumia ni masiku mangapi. Kwa nini ufike huko? Munasabati haflati linnisa, ndoa ndugu zangu ni jambo la halali, ni sehemu ya ibada kwetu sisi Waislamu, lakini yanayotendeka kabla nikahi wa baada nikah wa khasatan linnisa, hapo kwenye shughuli ya kina mama kuna majanga, na yale yanayotendeka baada ya ndoa huko pia kuna shida. Kivipi? Wao huwa wanasema kwani si ni sisi tu? Muda huo kuna madijei wa kiume wanaoyafanya, na wale madijei wanaangalia, wameshavuka hatua moja hapo. Lakini jambo lingine, wao wenyewe baadhi wanasasambua mwili yao. Nani kakwambia una ruhusa ya kusasambua mwili wako eti kwa sababu tu uko na wanawake wenzako? Jambo la kusikitisha, kila mmoja na simu yake, kila mmoja anachukua kinachoendelea, alafu akishatoka huko kila mmoja kaenda kwenye familia yake. Unalileta tena katika jamii ambayo si sasa kule mwenye mme wake kaonyesha, si mwenye nani yake kaonyesha. Ndio kilichokuwa kinajiri hapa. Ili kina mama wa Kiislamu mliangalie, mnavuka mipaka. Kina baba ambao wanakuwa tayari wameshaoa na wanaenda kusherekea harusi, unashangaa hii ndoa iliyofungiwa msikitini. Alharamu fil halali, kinachofanyika usiku ndio hao kweli walikuwa msikitini. La huzuni kabisa, usiwaambie tena swala nyakati hizo, yani swala tena hapo haifikiriwi tena, si kina baba wala si kina mama. Ni mambo hatari yanaumiza, na kizazi tunachoendelea kukipata na haya wanashuhudilia, sijui tunawarithisha mkoba gani huo.